Mpaka amesimama hapa alipo. Sisemi hivyo kumsifia au kumdhalilisha, hapana. Kila mtu anajua tabia za Gigy Money. Kwa hiyo anakwenda kuifundisha jamii, unaweza ukawa mbaya lakini ukabadilika ukawa mzuri. Unaweza ukawa mzuri ukabadilika ukawa mbaya. Kwa hiyo anatumia lifestyle yake kuingiza pesa. Kwa hiyo ninachoamini kutoka kwake ni kimoja. Hato fake life. Tutajua. Yeye aliwahi kusema nimezaliwa chooni na kweli kazaliwa chooni. Mwenyewe amesema mimi nimezaliwa chooni na kweli kazaliwa chooni. Haja fake. Lakini wengine wanakuambia nimezaliwa Hindu Mandal, nimezaliwa. Yeye aliweka wazi. Kwa sababu gani hafake maisha? Kwa hiyo hapo tunaenda kupata real reality TV show, sio ya uongo uongo ya kuedit kama ya kina Kajala walivyokuwa wanafanya wale, wewe kila siku maisha mazuri, wewe kila siku mnaishi vizuri. Reality TV show tunatakiwa tuone maisha yako ya real. Je, kuna siku unakosa Gigy Money? Kwa sababu tunaonaga siku ana wigi. Anakwambia kali mimi nadanga. Sasa nasema mimi nadanga. Kweli anaingia mtaani anadanga. Kwa hiyo tunataka tuone hayo maisha.
Okay, apart from that, Gigy Money ni mtu ambaye ameweka mahusiano yake very private. Tutegemee labda amekuambia wewe kaka yake kwamba kwenye hii reality show tutamuona mwanaume wake mpya ambaye alimtambulisha kwa jina la Jay.
Yes, amweke mpenzi wake ili tujue kitu gani kimemvutia huyo bwana kwa Gigy Money. Kitu gani amekipenda kwa Gigy Money. After all mambo yalopita na alofanya, yeye amevutiwa na nini? Kwa hiyo tukiviona hivyo vitatupa faraja kwetu kujua kuwa watu wema bado wapo.
Okay.
Na watu wema wanaishi katika maisha yetu ya kila siku. Maana mtu anaweza akabadilika akawa safi na maisha yakaendelea. Ndio tunataka kukiona kwa Gigy Money. Kwa sababu kama amempata mtu na amestick naye, amesema this is my man, na yule bwana akasema this is my woman. Maana atuonyeshe tujue yule bwana amevutiwa na nini. Wewe ukisema mbaya, mwingine anasema atakipata lini? Wewe ukisema cha nini, wakati wewe unatafuta mchepuko nje, kuna mtu anamtafuta mke wako kama kiburudisho. Kwa hiyo Gigy Money anatuonyesha kuwa wewe ukisema cha nini, yuko mtu anapambana naye kumpata. Kwa hiyo amempata mtu.
Okay, tumekuona pia ustawi wa jamii siku ya leo ukiwa unaenda kupambania amani ya Zuchu na umesema kwamba ni dada yako. Ni tutegemee feedback gani kutoka ustawi wa jamii? Lakini pia kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yanasemwa kuhusiana na Posh Queen kumtaka Diamond Platnumz kimapenzi. Je, unahisi kweli Mwambino anaweza akamtaka Posh Queen kimapenzi?
Kwanza nikwambie, Posh ana staili yake ya wanaume. Hapendi wanaume vimbaumbau. Posh siri yake ukaa muulize bwana Posh una, na mimi namuhojigi naambia unapenda, akaambia napenda mwanaume mwenye nyama, kifua, mwenye limwilimwili, mitambi mitambi kama yako Mwijaku. Wewe ungeambia Posh Queen ananidm mimi kweli? Amini. Lakini naenda kumdm mtu kimbaumbau, Mwambino ana nyama gani? Hela hana, hana mwili, kanyimwa kila kitu, muonekano hana. Posh Queen atafuata nini? Unaweza kutamani ukazaa na mtu kama Mwambino. Mtoto atakuwa na kuna vitu vingine mama mjiangalie.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Posh anakuambia mimi siwezi kumdimu Mwambino. Ana style ya wanaume anaowataka. Kwa hiyo ukiniambia hicho nakataa. Kuhusu dada yangu, of course nilienda ustawi kwa nia njema, kwa sababu nyinyi wabongo mmezoea kumuona mtu mpaka amefikia tamati pale ndio mnaanza kukimbia ustawi wako wapi?
Ustawi.
Lazima tuwai tatizo kabla halijawa kubwa. Changamoto ya afya akili imekuwa kubwa. Msongo wa mawazo umekuwa mwingi. Watu wengi wanapata changamoto kupitia misongo ya mawazo, wanafanya maamuzi magumu. Watu wanawaua watoto, wanaua watu wanaozunguka kwa sababu ya changamoto ya afya akili au msongo wa mawazo. Anachopitia dada yetu, nyinyi mnaweza mkachukulia taratibu. Mimi sikumzoea kumuona Zuchu kuandika DM kama Insta story kama zile. Sio staili hiyo. Sio mtu wa kiki wa hivyo. Nikaona kabisa na changamoto hapo. Huyo tayari wamemuumiza kisaikolojia. Wanasema psychological torture. Kwa kimbilo langu nimeenda ustawi wa jamii wamuite, wamsaidie, lakini wamuite na mtu wake wa karibu Mwambino, waongee naye. Why anamuumiza kila wakati? Lakini hata hapo wamuite Poshi, wamuite Harmonize, kwa nini mnamnyosha kidole huyu kila saa? Hata ukiona top 3 watu maarufu wakubwa na kusema wewe, anaweza kawa affected yule. Kwa ili kuwahi tusubiri matatizo, ndio maana nimeenda ustawi wa jamii wamsaidie. Nimeenda kuomba. Na wamefurahi sana nilivyoenda, basi Mwijaku, watoto wangekuwa kama wewe ingekuwa vizuri. Ingekuwa vizuri kwa sababu tunakwenda kutokomeza changamoto kubwa. Hatujui anapitia changamoto gani. Tusisubiri mtu mpaka apate matatizo makubwa ndio tukaripoti. Kuripoti pale sio dhambi, narudia tena. Hata wewe ukiniona Mwijaku bwana, mbona simuelewi? Nenda ustawi wa jamii wataniita. Bwana kaa kitako. Wale ni wataalamu wa saikolojia. Akiongea anajua una changamoto gani, atakusaidia. Kwa hiyo nilichofanya nimetumia katiba yangu kama mzalendo, na nyinyi mwige, ukimwona mtu humuelewi elewi, nenda ustawi wa jamii. Wao ndio professional, watamuita, wataongea naye. Nimeacha namba zake pale, watampigia, wataongea naye, atarudi kwa normal.
Okay, kwa kumalizia mimi kwa upande wangu ni kuhusiana na issue